Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Media ya SIDO mkoa wa Morogoro. Tuko katika maonyesho ya kilimo hapa viwanja vya Nane Nane Morogoro, na leo hii tumepata ugeni wa Mheshimiwa Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tanga, ambaye amepita kujionea huduma na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya sisi Shirika la Maendeleo ya Viwanda Tanzania. Ameweza kujionea mashine mbalimbali ambazo zinazalishwa na wajasiriamali kama mashine za kusaga na kukoboa, mashine za kuchambua nafaka, mashine za kuchakata karanga na vitu vya namna hiyo. Lakini pia mheshimiwa ameweza kujionea majiko banifu, majiko ya kisasa, majiko yanayotumia nishati safi ya gesi ambayo yanazalishwa na wajasiriamali ambao wako hapa katika mkoa wetu wa Morogoro na wanaozalisha bidhaa zao hapa hapa katika mtaa wetu wa viwanda wa SIDO Morogoro. Sambamba na hilo, wameweza kujionea kaushio bora la kisasa ambalo zinatumia nishati ya jua pamoja na nishati ya gesi katika kukausha mboga mboga na matunda ambazo zinasaidia kuongeza thamani mazao ya wakulima wetu. Mheshimiwa ameweza kujionea bidhaa zilizosindikwa na kufungashwa kutoka kwa wajasiriamali ambazo bidhaa hizo zimeongezwa thamani zinazotokana na mazao ya mifugo, mazao ya kilimo, mazao ya uvuvi ambao wajasiriamali wamezalisha. Lakini pia ameweza kuona wajasiriamali ambao wamesindika bidhaa zao na kupata nembo za ubora za TBS. Ameweza kuona pia zana za kilimo ambazo zinazalishwa kama matela ambayo yanaendeshwa na pawatila, lakini pia yanavutwa na trekta kwa ajili ya kusaidia kazi za shambani. Hii yote ni kazi inayotokana na juhudi ambazo zinafanywa na Shirika la Maendeleo ya Viwanda Tanzania, ambapo tunawasaidia wajasiriamali kuwapatia mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia, lakini pia tunawasaidia kupata hizo teknolojia za uzalishaji. Tunawasaidia wajasiriamali katika kupata masoko na kufungua fursa mbalimbali ambazo zipo ndani na nje ya nchi. Lakini hatuishii hapo, pia tunawasaidia kupata mitaji kwa maana ya mikopo. Tunao mifuko ya ukopeshaji ambayo tunawasaidia wajasiriamali ili waweze kukua, lakini pia tunasaidiana na wadau mbalimbali ambao tuna mifuko ya ukopeshaji ambayo inaenda mpaka milioni 500. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kutembelea maonyesho haya, kutembelea banda la SIDO, kujionea huduma, kujionea bidhaa ambazo wajasiriamali waliopitia SIDO wamezipata, lakini sambamba na hilo kupata huduma za SIDO ili na wao waweze kuzalisha bidhaa bora, bidhaa za kibunifu ambazo zinaweza kupata masoko ya ndani na ya nje ya Tanzania. Karibuni sana.
Mimi ni Leonard Mtakiawa, lakini hasa hasa najulikana kama Lekat Woodworks kwa Morogoro. Sasa hii mashini ni ya kukausha bila kuathiriwa na mionzi ya jua, kwa sababu mionzi ya jua huwa inaathiri kidogo vyakula. Sasa unakausha vyakula, unaweka humu kwenye boksi, inakausha. Jua linatumia solar dryer hii. Ndio joto linakusanywa hapa, linaingia kule ndani, linakusanywa na pale, yote inaingia ndani. Kitu cha kukaushwa kiko humu ndani. Tutazunguka nikuonyeshe nani inapokausha hapa, ule unyevunyevu unapitia hapo nje, inaondoka yenyewe, inabaki imekauka. Sasa huku.
Lita 50 hadi lita 500 kuendelea. Unaweza ukaingiza gunia moja kwa wakati mmoja. Ehe, kwa ajili ya mataasisi hizi na zenyewe tunaweka furu na tukimpelekea mteja wetu tuna hii hapa tunauza milioni 2, ila zipo kubwa zaidi, na kutokana na material tuliotumia ni stainless steel, haipati kutu, inakuwa iko hivi hivi. Ehe, ila zipo za galvanize, bei zinakuwa nazo zinapungua. Karibu. Karibu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.